Canada imesema itaweka ushuru wa 100% kwa uagizaji wa magari ya umeme EV yanayotengenezwa nchini China kufuatia matangazo sawa na hayo ya Marekani na Umoja wa Ulaya. Nchi hiyo pia inapanga kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa chuma na aluminium ya huko China. Canada na washirika wake wa magharibi wanaituhumu China kwa kutoa ruzuku kwa sekta yake ya magari ya umeme, jambo linalowapa watengenezaji wake wa magari faida isiyo ya haki. China imetaja hatua hiyo kuwa ulinzi wa kibiashara ambayo inakiuka sheria za shirika la biashara duniani. Tunabadilisha sekta ya magari ya Canada kuwa kiongozi wa kimataifa katika ujenzi wa magari ya kesho, lakini wahusika kama China wamechagua kujipa faida isiyo ya haki katika soko la kimataifa, amesema Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau. Ushuru wa Canada wa magari ya umeme kutoka China unatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 1 Oktoba, huku ule wa chuma na aluminium ukitekelezwa kuanzia tarehe 15 Oktoba. Msemaji wa Wizara ya Biashara ya China amesema hatua za Canada zinadhoofisha kwa kiasi kikubwa mfumo wa uchumi wa dunia na sheria za kiuchumi na kibiashara. China inaihimiza Canada kurekebisha mara moja vitendo vyake vya makosa, ameongeza. China ni mshirika wa pili mkubwa wa kibiashara wa Canada nyuma ya Marekani. Mnamo Mei, Marekani ilisema ingeongeza ushuru wake kwa uagizaji wa magari ya umeme kutoka China hadi 100%. Hatua hiyo ilifuatiwa na Umoja wa Ulaya ambao ulitangaza mipango ya kuweka ushuru wa hadi asilimia 36.3 kwa magari ya umeme yanayotengenezwa China. Ushuru wa Canada kwa magari ya umeme kutoka China utajumuisha yale yanayotengenezwa na Tesla katika kiwanda chake cha Shanghai. Mapema mwezi huu, Umoja wa Ulaya ulipunguza ushuru wake uliopangwa kwa magari ya Tesla yanayotengenezwa China kwa zaidi ya nusu baada ya uchunguzi zaidi uliotakiwa na mtengenezaji wa magari wa Elon Musk. China ni mtengenezaji mkubwa zaidi wa magari ya umeme duniani na watengenezaji wake wa magari wamepata sehemu kubwa ya soko la kimataifa kwa haraka. Wakati huo huo, Canada imefanya mikataba yenye thamani ya mabilioni ya dola na watengenezaji wakubwa wa magari wa Ulaya, ikijaribu kuwa sehemu muhimu ya sekta ya kimataifa ya magari ya umeme. Well, tukiongelea magari, hii hapa ndinga unayoiona ni Toyota Harrier ambayo gharama yake ni shilingi milioni 38.5, mwaka 2007, cc 2360, mileage kilomita 54,124, rangi kama unavyoona hivyo nyeusi fulani iliyotulia sana. Sasa unahitaji hii gari, shaka ondoa, inapatikana kupitia Mtashi Motors, ambao kama unataka kuwasiliana nao basi namba yao ni 0717 71 2221, au unaweza kufollow account yao ya Instagram mtashi_motors ili uweze kuchagua aina ambayo wewe ungependa kuimiliki. Mtashi Motors, magari makali tu.
Get in the know, come on and get